Ewe muridi, ewe muridi.
Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazida wa sallallahu wa sallama wa baraka wa karrama ala sayyidina wa maulana Muhammad الشافع المشفع صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آل بيته وأصحابه ومن سار على نهجه إلى يوم الدين. Amma ba'd, tungali katika kikao ambacho kinazungumza katika Ewe Muridi sehemu ya pili, ikiwa tuzungumza ndani yake musta'inan billah, ilhali ya kutaka usaidizi na msaada kutoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, na vile vile kwa kupatiliza nafha min nafahatillah, vipoa wa Mola Subhanahu wa Ta'ala, kama walivyotaja wanawazuoni wa asairi ila Allah wanaojulikana kwa jina lingine alqaum, kuhusiana na kadhia inayokata masafa marefu na kupanda milima bonde saba ili kuwa karibu na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Tukikumbushana katika yale ambayo tuko ndani yake, tunasema ni aqabatul ilmi, mlima bonde wa elimu; aqabatu tauba, mlima bonde wa tauba; aqabatul awaiq, mlima bonde wa viziwizi; aqabatul awarid, mlima bonde wa mambo ambayo yanazuka; aqabatul bawaith, mlima bonde wa mambo ambayo ni msukumo wa kufanya mazuri au mabaya; wa aqabatul qawadih, mlima bonde wa doa, matatizo madogo yanayopatikana kwa yule ambaye ni asair, muridi anayemtaka Mola Subhanahu wa Ta'ala, na hatimaye kuingia katika aqabatu shukr, mlima bonde wa kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala. Tumekwisha kueleza katika mazungumzo yaliyokuwa hapo awali masala yanahusiana na aqabatul ilmi na aqabatu tauba, na tuko katika mlango mwingine ambao ni aqabatul awaiq, tulipotaja kuwa viziwizi katika mlango na mwenendo wa kumfuata Mola Subhanahu wa Ta'ala kama muridi ni mambo manne. Tumesema ni aiq, moja ni katika mambo yanahusiana na kiziwizi cha dunia, aiqul khalq, kiziwizi cha wanadamu watu, aiqu shaitan, kiziwizi ambacho ni shaitan, wa aiqu nafsi, na kiziwizi ambacho ni nafsi kilichomo ndani yetu. Tumezungumza katika kipindi kilichotangulia kuwa aqabatu shaitan au aiqu shaitan, kiziwizi ambacho ni shaitan, na tumekwisha kueleza vitimbi na wasiwasi ambao vinafungamana na huyu ama vitimbi va shaitan, na tukasema takriban ni mambo saba. Tumekwisha kueleza mambo matano na tumebakisha mambo mawili yanayohusiana na vitimbi na wasiwasi mwa Ibilisi. Tukikumbushana, jambo la kwanza tulisema kuwa Ibilisi shughuli yake kubwa ni kukutoa, kukuswarifu mwanadamu kutii Mola Subhanahu wa Ta'ala ama kufanya taa. Akakwambia kwa moyo wako, Rabbul Qulub, Mola wako ni Mola wa mioyo, haangalii mnachokifanya bali anaangalia insafu yenu. Haya ni mambo yanamjilia mwanadamu zamani anapoona hataki kufanya yale alomridhisha Mola, yale aloamrisha Mola Subhanahu wa Ta'ala, kwa khatir au wazo linalomjilia mwanadamu kwa kumwambia Mwenyezi Mungu ni Mola wa mioyo, haangalii mwili wako nafanya kitu gani. Huyu ni Ibilisi, na tulisema tiba yake kubwa ni kutomshughulikia Ibilisi, na kwa sababu Mola Subhanahu wa Ta'ala amekuamrisha ufanye taa, basi utaingia katika amri ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Jambo jingine la pili ambalo ni moja katika vitimbi vya Ibilisi ni kuwa ataswif. Ikiwa umesema sitokusikiliza na inshallah nitafanya kama alivyoniambia Mola, anakujilia na jambo lingine, basi sasa wewe ni kijana, basi sasa kesho ni siku, mwaka ujao ukioa, wa hakadha taswif, taajil, Anakupa inshallah, nitaka nifikirie, inshallah, inshallah, inshallah. Watumia neno la inshallah, lakini wakati huo huo unakuja kuona haufanyi ibada. Na dawa yake tulisema ni kuwa istihdharul maut, uhudhurishe kufa wakati wote. Hauna yakini wewe utaketi kesho, kesho kutwa, saa hii niliyokuwa nayo, hiyo saa inayofuatia nitakuweko, huna hakika, na mauti inaweza kukuvamia wakati wowote. Je, waridhika mauti ikuvamie katika hali uliyoko, ukutane na Mola Subhanahu wa Ta'ala, na huku haujatubu na una madhambi? Tabaan hakuna anayeridhika hilo. Kwa hivyo ni sasa hivi. Ukishapitia hiyo na ukamweza Ibilisi, anakuja na hila nyingine, kitimbi kingine ambacho ni al-ajala, basi fanya haraka haraka. Ikawa ukakosa al-itqan, ukafanya ibada hauna utulivu, hauna khushu, hauna lolote, ni picha tu, lakini moyo wa ile ibada imepotea. Na hili ni moja katika tatizo, lakini dawa yake ni kuwa inna Allaha yuhibbu al-abda idha amila amalan ayutqinahu, Mwenyezi Mungu anampenda mja zamani anapofanya lolote alifanye kwa namna uliokuwa mzuri. Ukilimaliza hilo, anaingia katika hila nyingine ya nne ambayo ni arria. Basi ukifanya jionyeshe, fulani anakuona, fulani yuko hivi, fulani yuko vile. Na tumetaja katika kadhia kama hii, tumetaja ria na daraja yake, na insha Allah taala Mungu akipenda tutaweza kueleza kwa umuhimu wake katika sehemu yetu hii ya pili katika Ewe Muridi. Kwa baki vitu viwili ambavyo hivi vitu viwili ni vitu vya hatari zaidi, na tuliwahi kueleza atakabur, kibri ni mojawapo ya, ikiwa utafanya hukufanya ria, basi utajifanya kwa kujigamba na kujiona, takabur, kuwa na kiburi. Ukilipita hilo, linakuja jambo la sita ambalo ni al-ujub. Ni nini ujub? Ujub wanasema wanazuoni huwa istisharu nisbat al-amali ila dhat, ni wewe ulione lile jambo ulilofanya latokamana na wewe, ukasahau kama ni taufiq Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuwafikia wewe kulifanya jambo kama lile, ukaona ni ujanja wangu, ukaona ni mipango yangu, ukaona ni nguvu zangu, ukasahau kana kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ndiye amekupa taufiq. Na hili ni jambo ambalo linaonyesha mara nyingi kwa sura ya ndani zaidi, kana kwamba wewe unaposwali ni kana kwamba wamfaidisha Mungu, yani si faida yako tena. Wewe unapotoa sadaka ni kama umemsaidia Mungu, kujisaidia wewe. Taban hakuna anayemsaidia Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha ghani, Mwenyezi Mungu ni mkwasi, ahitaji msaada wako wala msaada wa mwingine wowote. Unapolifanya lolote ni kwa faida yako wewe mwenyewe. Lakini nitajuaje mimi kuwa hili jambo nimelifanya na nikaona kana kwamba mimi nimemfanya Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nimemtendea zema? Wanasema wanazuoni katika swala kama hili linarudi kwa mwanadamu yule ambaye kwamba amedumu katika ibada, amemtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wahisi vipi zamani Mungu anapokupa mtihani? Hapa ndipo mahali utakuja kuangalia ile ibada ulikuwa unaifanya kwa ajili yako wewe ama kwa ajili unaona umemfanyia Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni kwa faida ya nani? Yani wewe umeswali mwaka mzima, umejitahidi kuwa karibu na Mola Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu akakupa mtihani, mtihani wa afya, akakupa mtihani wa maisha, ukaharibikiwa na kazi zako, afya yako ikazoroteka. Je, wazungumza vipi katika nafsi yako? Ya Allah, mimi utanipa mimi matatizo haya, na mimi niliswali, mimi nilifanya hivi, mimi nilifanya hivi. Kumbe wewe ulikuwa unafanya ibada kuona Mungu Subhanahu wa Ta'ala umemfanyia zema, yani haukuona hili jambo ni wewe wajibika kulifanya. Unaona tatizo linapotoka, lakini wewe hukujali. Ikiwa mtu ameyafanya na akajua huu ni mtihani Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenipa, na inshallah Ta'ala nitaupita biidhnillah. Sahau yale yote uliyofanya, nimeyafanya lillah, nimeyafanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sio kuwa nimempa zawadi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mfano huu tuliwahi kuashiria zamani, mwanadamu anapokuwa ni mkarimu, ala sabili almithal, akawa mtu kama huyu masha Allah amempa maskini au amemsaidia fulani kazi au amempa mtu fulani, kwa ufupi amemsaidia katika maisha za kibinadamu.
Ikasadifu mtu usiyemjua na huyu ambaye unayemjua na ulimshika mkono katika kufaulu kwake, wamekuja wakakufanyia mabaya. Mfano, wamekuibia. Huyu ni jambazi usiyemjua na huyu ni moja katika majambazi, lakini hukujua kama ni jambazi, uliwahi kumsaidia. Wamekupiga kipande cha ardhi ama pesa nyingi sana. Yupi katika hawa wawili utaumwa naye sana? Sema, yule bana, mimi kuibiwa si tatizo, lakini fulani mimi nimemsaidia, fulani mimi nimemshika mkono, fulani mimi nimemshauri, yeye ni mtu akuja kuniibia. Kumbe wewe ulikuwa ukimsaidia wakati ule ulikuwa unamsaidia kwa sababu waonyesha umemfanyia wema, umemsaidia sana. Haikuwa ni alaka baina yako na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ama yule ambaye alimsaidia mtu amemsaidia lillah, na huyu anayemjua na huyu asiyemjua, hata kama amemkosea yeye, makosa yao yako sawa, hakuna kitu kilichozidi. Maanake lile ulilomfanyia ulimfanyia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, shaachana nayo, wangoja jawabu na daraja na thawabu kutoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Yapokewa kutoka kwa Sayyidina Al-Hasan Al-Basri, moja katika mabwana wakubwa katika tabiina, mabwana wa Mungu, anasema rahimahullah, annahu idha jaa al-fuqara as-su'al, idha jaahu al-fuqara as-su'al, anapojiliwa na wale maskini ambao kwamba ni wa kuomba omba, yeye alikuwa anafanya hivi: yastakbiluhum, huwapokea na akiwatukuza, akiwapiga mapambaja. Akaulizwa Sayyidina Al-Hasan Al-Basri, kwa nini wewe wakija hawa omba omba wawapiga makamama, wawapokea, wawabusu vichwa vyao? Yani jambo ni gharib, ni strange, ni jambo geni kwa wengi. Wewe kwa nini walifanya hilo? Akasema, kwa sababu innahum hummalu zadina ila al-akhirah, hawa ndio wenye kubeba zawadi zetu kutupelekea akhira. Yani alfadl lahum, fadhila na ubora ni wao. Mimi nampa peni mbili tatu, nampa nguo anavaa, lakini hiyo kheri ananibebea mimi ila akhira, ila al-akhira. Kesho siku ya kiyama nalipiwa. Kwa hivyo mimi ninapowaona, ninapokuwa nina uwezo kuwasaidia, nawasaidia kwa sababu lile jambo nilowapa sijatupa. Wao insha Allah taala watakuwa ni sababu kubwa ya mimi kuingia katika janna na kupata malipo makubwa sana katika akhira. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mtume Muhammad anatuambia, man faraja an muslimin kurbatan faraja Allahu anhu kurabatan min kurabi yaumil akhirah. Yoyote atakayemsaidia Muislamu, yoyote atakayemfaa mwanadamu akamwondolea tatizo moja tu duniani, Mwenyezi Mungu atamuondoshea matatizo mengi kesho siku ya Kiyama. Aweza kuja akaja mtu akamwambia, mimi hiyo daraja nimepewa na Mungu, sikupewa na huyu omba omba maskini. Subhanallah, maneno gani hayo? Tutakuambia ikiwa daraja umepewa na Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hiyo mali uliowapa pia sio wewe uliowapa, ni sababu tu Mwenyezi Mungu ametaka apate kupitia mkono wako. Hii riziki inatoka kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa hakadha. Kwa hivyo wewe ukijiona umewatenda zema zaidi hawa, basi ujue uhakika wa mambo, wewe haukuwatenda zema, bali wao ndio wamekufanyia wewe mazuri, kwa sababu yao utaweza kupata malipo makubwa yanayotoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo yule atakayehisi wakati amepatikanwa na mtihani akamwambia ya Rabbi, mimi mfano kuna kisa kizuri mimi mara nyingi ukipiga. Bwana mmoja alikuwa na punda ama ngamia wake mgonjwa, akimpenda yule ngamia, akamwelekea Mwenyezi Mungu akimwomba, ya Allah, ya Allah, ngamia wangu, punda wangu, naomba umponye awe katika hali mzuri, punda wangu, punda wangu. Kisha akasema maneno haya, ya Rabb, punda wangu akiinuka, akisimama, mimi insha Allah taala nitafunga siku 10 kukushukuru wewe, ni nadhiri, nitafunga siku 10 kukushukuru wewe. Naam, punda akapona, ama ngamia ama mnyama wake. Akafunga siku ya kwanza, siku ya 10, mpaka siku ile ya 10 amemaliza, amefuturu tu, akapewa habari, punda wako ama ngamia wako amekufa. Akamwambia, ya Allah, mambo gani haya? Mimi nilikwambia kipona mimi nitafunga siku 10, nimefunga siku 10, nimemaliza siku ya 10, punda wangu ankufa.
Basi nitakata wewe katika Ramadhani. Ramadhani ni siku 30, akasema nitakata wewe siku 10 katika Ramadhani. Ina maana huyu alipokuwa akifanya alikuwa anaona anamfanyia Mungu kheri. Hii ndio moja katika ujub unaojitokeza katika mwanadamu, ajione yeye istishar, hii ni tawfiq, yani si tawfiq ya Mungu, ni uwezo wake. Ni hatari sana. Walikuwa wanawazuoni wakubwa wa cha Mungu, katika wanazuoni wakubwa zaidi walikuwa wakikutana na fuqara, na hapa jina la alfuqara katika elimu tunaoisoma hivi sasa ni wahitaji wa Mungu. Aweza kuwa ni mhitaji wa Mungu lakini akawa na mali, ni mcha Mungu yani. Mcha Mungu ambaye kwamba ni tajiri alikutana na mcha Mungu ambaye kwamba ni maskini. Kwa hivyo alimkunjulia, lakini maneno aliyozungumza akamwambia khudh la lak. Maneno haya yana undani zaidi. Chukua, lakini si kwa ajili yako. Wacha Mungu anazungumza, huyu ni tajiri, Mungu amempa mali, na huyu ni tajiri ni maskini, yani ni mcha Mungu lakini hana mali. Akapokea akasema hati la mink, haya nipe, lakini haitoki kutoka kwako. Maneno kidogo yanahitajia tafsiri. Maana yake ni lugha za wacha Mungu. Khudhu la lak, yani haya ninayokupa ni lillah, yanatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amenipa ilham nikupe wewe. Kwa hivyo hii ni riziki inayotoka kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na yule alikipokea akasema hat, nipe, la mink, haitoki kwako, inatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fahakadha halul alfuqara au alawliya mutasawwifin, wanawazuoni ambao kwamba walikuwa ni wacha Mungu zaidi. Hila ya saba katika hila ama vitimbi vya Ibilisi, wa huwa adaq, na ni jambo la ndani zaidi na ni hatari zaidi, ni atawakulu fil qadha. Hii tuliwahi kuashiria kwa kiasi kidogo, lakini tutajaribu kufafanua zaidi. Ni mwanadamu aseme Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tayari keshaandika watu wa peponi watakaoenda katika paradiso na kuna watu wa motoni watakaokwenda motoni. Nina haja gani mimi kufanya ibada na tayari mimi pengine ni mtu wa motoni, yatanifalia vipi haya? La, huyo ni Ibilisi anacheza na akili yako. Na jawabu tulikuja kusema ni kuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipouliza suala hili na masahaba, aliwaambia i'malu, tendeni wema, fanyeni ibada, fa kullun muyassarun lima khuliqa lah, kila mmoja ameumbwa kwa uwepesi, yani ni mwepesi kwa lile aliloumbiwa. Kama ni wa peponi atakuja kuona mambo mazuri ya peponi, ni mwepesi kuyafanya, na kama ni mtu wa motoni atakuja kuona mambo ya motoni kwake yeye ni mepesi zaidi. Na hapo nakuja kumwona mmoja katika wanawazuoni wakubwa, na ni nukta muhimu sana, akitueleza al-Imamu al-Ghazali akituambia la an tadkhula nara, na haya maneno tuliwahi kuashiria pia katika baadhi ya vipindi kuwa wewe kuingizwa motoni, wa anta ta'iun lillah, ilhali ya kuwa wewe umemtii Mola Subhanahu wa Ta'ala katika maamrisho yake, ahab, ni yenye kupendekeza zaidi kuliko utupwe katika moto wa Jahannam na wewe ni muasi, umekeuka na kukengeuka amri za Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya maneno kidogo hawawezi kuelewa isipokuwa watu wenye mahaba, watu wenye mapenzi. Yani mimi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mungu asijalie wala na wewe asikujalie, ni watu wa motoni. Kwa hivyo tusifanye mazuri. Mungu ametuamrisha tufunge, tutafunga. Mungu ametuamrisha tuswali, tutaswali. Waonaje leo waambie unaingizwa motoni, lakini umemtii Mwenyezi Mungu huku muasi? Hani dhauq ama ni dhauq, ni daraja nyingine kwa wale ambao kwamba wanaelewa mahabbatullah, mahaba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo katika masala haya tumekuja kueleza ni masala muhimu sana, na katika mukabili ya haya yote tuna haja ya kuelewa katika masala ambayo kwamba ni hatari zaidi, alkhawatir ashaitaniya, mawazo ya sheitani ambayo yanampitikia mwanadamu, walwaswas, na wasiwasi yanayompitia mwanadamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sura nzima katika Al-Qur'an Al-Karim fupi sana anazungumza, Bismillahir Rahmanir Rahim, Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, Min sharri alwaswasi alkhannas alladhi yuwaswisu fi suduri nnas min aljinnati wannas. Bismillahir rahmanir rahim, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Qul, sema, a'udhu birabbin nas, najilinda na Mola wa watu. Ilahi nnas, mwenye kuabudiwa na watu. Maliki nnas, mfalme wa watu. Najilinda naye kutokamana na nini? Min sharri alwaswasi alkhannas, kutokamana na shari ya kutia wasiwasi katika moyo wa wanadamu unaotokamana na sheitani alkhannas, ambaye mara nyingi mwanadamu anapomtaja Mwenyezi Mungu Ibilisi yakimbia. Tulizungumza katika kipindi kilichotangulia kwa mwanadamu yampitikia yeye mawazo kwa chini ya masaa 24, mawazo zaidi ya 70,000. Ni mawazo gani mazuri na ni mawazo magani mabaya? Qala ulama, wanazuoni wanasema vipi nitaweza kujua wasiwasi hii ni ya sheitani na wasiwasi hii ni hatari zaidi? Wanazungumza wanadamu, anta amama ahad alkhiyarain, una khiari mbili. Khiari ya kwanza, antastaidha billahi taala minhu, ni ujilinde na sheitani. Unajua mara nyingi watu wanashughulika, wanamlaani na kumtukana Ibilisi. Ibilisi kadhaa, Ibilisi alifukuzwa, Ibilisi ni hivi, Ibilisi ni hivi, Ibilisi amelaaniwa. Wewe kumtaja Ibilisi katika hali hii, Ibilisi hakukimbii. Mfano, mbwa anapokubwekea akakupigia kelele, anataka kukuvamia, wewe unapoanza kuonyesha, yani wewe ondoka, wewe fanya hivi, wewe hivi, wewe hivi, yule mbwa kila anapokuona wewe umeconcentrate na yeye, ndio zamani yule mbwa al-aqur, mbwa mwenye kuvamia, mbwa mwenye kuuma, mbwa mwenye kujeruhi, anakuona wewe kana kwamba unataka kucheza naye, lakini wewe ukaignore, ukaachana na yule mbwa, ukapuuza sauti ya mbwa kubweka kwake, ukazungumza na yule mwenye kumiliki mbwa. Wenyewe wanasema maliku alkalb, the owner of the dog. Ukazungumza naye, bana muondoshe mbwa wako. Yule mwenye mbwa hata hatofanya mambo mengi, ataashiria tu haya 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 haya. Yule mbwa hatopiga kelele wala hatofanya kitu chochote, kwa sababu wewe umepuuza sauti za yule mbwa. Huu ndio mfano wa kazi anaoifanya Ibilisi. Ukishughulika ukasema Ibilisi Mwenyezi Mungu amlaani, Ibilisi ni mkorofi, Ibilisi kadha wa kadha, ndio unafanya wakati huo Ibilisi awe karibu na wewe. Lakini jambo la muhimu ni al-isti'adha. Urudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, umwambie ya Rab, wewe ndio ulomuumba Ibilisi, wewe ndio ulomuumba sheitani, naomba ewe Mola unilinde mimi na sheitani, mweke mbali na mimi, yeye ndiye awezaye kupigana vita naye. Ya Rab, naomba unipe usaidizi na unikinge kabisa na Ibilisi. Hii ni hali ya kwanza. Hali ya pili, an tukthira min dhikri llahi ta'ala, iwe wewe siku zote daima dawama wamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Manake Ibilisi kama ilivyokuja katika hadithi ya Ibn Abbas anasema, inna shaytana yajthumu ala qalbi almu'min, Ibilisi sheitani hupiga goti katika moyo wa Ibilisi. Fa idha dhakara Allah ta'ala khanas, yule mwanadamu anapomtaja Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Ibilisi hukimbia. Lianna shaytana yuhriquhu dhikrullah, kwa sababu Ibilisi anapotajiwa Mwenyezi Mungu huchomeka, kwa sababu jina la Mwenyezi Mungu ni nuru na mwangaza, na ile dhulma na giza ya Ibilisi hawezi kuhimili nuru na mwangaza utakao kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Ibilisi anakimbia. Imekuja katika baadhi za riwaya kuwa Ibilisi ni kama kalakala, wenye sema gangrenes, kitu kama hicho, gargarina katika lugha ya Kiarabu ni yani jarathim, ni yani germs fulani ama bacteria fulani. Mwanadamu anapokuwa na jeraha, lile jeraha kama halikuangaliwa vizuri ama halikupitishwa vizuri ama halikusafishwa vizuri, hupanda ile jarathim, germs zake zikapanda na ikawa inakula nyama, inakula nyama polepole. Tiba yake ni kukatwa ile sehemu, yani dawa haingii tena, wahakadha. Kwa hivyo Ibilisi ni hivyo, unapomtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yuamla mwili wa Ibilisi, hawezi kuketi, inabidi aondoke.
Hii ndio dhikrullah. Kwa hivyo anasema Iblisi yani kal akala, Ibilisi ni kama yani dhikrullah subhanahu wa ta'ala, kumtaja Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala katika mwili wa Ibilisi ni kama huo ugonjwa au jeraha hilo ambalo linaweza kula mwili wake. Ibilisi kwa sababu hiyo akiona anakimbia. Kuna jambo lingine ambalo kwamba ni la tatu la kuweza kulifahamu, vipi nitaweza kujua hila na vitimbi vya Ibilisi. Anasema mwanachuoni huyu, anasema masala ya tatu ni maarifatu alhiyal liraddi alaiha faqat, ni wewe ujue vitimbi hivi ili yani ukae mbali nayo. Hichi ni kitimbi na ni moja katika mipango, anataka kunitoa katika njia ya kisawasawa na mwishowe nikae mbali naye. Na mualaja hii ama tiba yake hii ni kuwa usikate tamaa, yani usijione wewe umeshafika siku zote ukaona mimi naswali nafunga, Ibilisi hawezi kunicontrol. La, daima dawama, Ibilisi hatokata tamaa na wewe mpaka utakapokata pumzi zako za mwisho. Yani kama sasa mtu yuko katika saa zake karibu atakufa, anao dakika moja, bado Ibilisi hajakata tamaa naye, hakati tamaa kabisa mpaka mwisho wa pumzi zake za mwisho, yuko mbio ili aweze kumtoa katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ya simuliwa mmoja katika wanazuoni wakubwa wa Ahli Sunna wal Jamaa, Alimamu Ahmad ibn Hanbal, imamu Ahli Sunnati wal Jamaa fi zamani. Huyu bwana amefanya kazi, alikuwa ni zahid, hana haja na dunia, hana haja na ukubwa, amesomesha, sahibul madhhab, ana madhehebu makubwa zaidi. Katika sakaratul maut, hali yake ya mwisho ya kuondoka duniani, wamemzunguka baadhi ya wanafunzi ama muhibbin. Na hii ni sunna, unapofika karibu na mtu ambaye kwamba karibu atakata roho yake, unaambiwa useme la ilaha illa Allah pole pole, kwa sababu yuko katika hali nzito, yuko katika hali ya kukata moyo na ni uchungu sana, majasho, chochote kinachoingia hakiingii. Kwa hivyo huyu bwana anaweza kukuona hata asikutambue kwa ule uchungu ambao kwamba anaupata. Kwa hivyo nyinyi mnaombwa katika hali hiyo, mnatakana mseme la ilaha illa Allah, mtaraddad, mrudie maneno haya kwa upole na utaratibu katika hali iliyokuwa mzuri, ili kusudi inshallah taala asikie rhythm ya la ilaha illa Allah, azungumze. Na akishasema la ilaha illa Allah mnyamaze, kwa sababu katika hali nzito. Akisema maneno mawili matatu ambayo kwamba si la ilaha illa Allah, mrudie tena, kwa sababu ikibahatika mwisho wa kufa kwake ikawa ni neno la la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah, dakhala aljanna, Mwenyezi Mungu atamtia katika pepo. Kwa hivyo wao wanafunzi walikuwa wakisema la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, lakini mwanachuoni huyu akaonekana anasema la ba'd, la ba'd, bado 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 bado, kisha anapotewa na fahamu. Aliporudi katika fahamu anasema, je, kuna mtu alikuwa anazungumza na mimi katika nyinyi? Akasema, na imam, sisi tulikuwa tuna wasiwasi, tumesema la ilaha illa Allah, badala ya wewe kusema la ilaha illa Allah umesema la ba'du, la ba'du, bado bado bado, tumeona ni jambo la kuhatarisha. Akasema, la, mimi nilikuwa sisemi na nyinyi, Ibilisi amedhihiri, amenitokea mbele yangu. Ibilisi tulizungumza ni hatari sana, amenitokea mbele yangu Ibilisi, akawa anaanza kula vidole vyake. Ah, Ahmad, ah, Ahmad, wewe ushafaulu, wewe upanchi kwa lugha ya leo, yani mimi nimeshindwa kukupoteza. Anataka katika zile dakika chache ambazo alizozibakisha Alimamu Ahmad akufe katika ujub, kwa kujiona, ah, kweli mimi nimefaulu. Na akifa katika kweli mimi nimefaulu, imemtoa katika mizani ya kuwa karibu na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Anatakana awe ni mutawadhi, very humble, asiwe kuwa. Akawa anamwambia Ibilisi bado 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 bado. Angalia Ibilisi mpaka hali ya mtu kufa mwisho hajakata tamaa. Hii ndio hali. Kwa hivyo tumezungumza katika masala hayo ambayo tumeeleza, walillahi alhamd. Fashaitanu la tu'man, usijiaminishe na Ibilisi ukaona pengine wewe ushafaulu na hakuna njia yoyote ambayo kwamba anaweza kunifikia. Tumesema kwa sababu liannahu kama qulna yule bika akthara kalkalb, Ibilisi anakupigia kelele kama vile mbwa, unatakana utumie njia nyingine. Na jambo jingine ni anna nafsa Na hili tutakuja kueleza kuwa nafsi mara nyingi ni kama yani tunazungumza kibaraka wa Ibilisi. Nafsi yako ndani inakuwa ni tatizo kubwa sana katika kukuharibia. Na hili litakuja kwa mfano. Sisi tuna riwaya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, mashetani wote wabaya wanafungiwa ili wasiharibu ibada ya Muislamu. Waona Waislamu katika Ramadhani, mashaallah, kheri, wamekumbuka majirani, wamfanya kadha wa kadha. Hata baadhi ya ndugu zetu wasiokuwa Waislamu wanasema alhamdulillah, fadhali mwaka mzima wewe ni Ramadhani. Unaweza kuja kumwona Muislamu mbaya ana matusi, lakini ikifika Ramadhani mpole, hana maneno, mtu mzuri. Watu wote wakimwona katika hali ile wanaona sura ya malaika. Lakini hata hivyo ndani ya Ramadhani tunaona pia kuna watu wanaopotea. Sasa huyu Ibilisi na mashetani amefungwa, lakini nani anayepoteza watu? Nafsi iliyoko ndani ya moyo wako. Kibaraka wa Ibilisi. Ibilisi anajua atafungiwa, tayari ashawafanya watu watakaoshughulika na kazi yake kubwa katika maisha yao. Nimefungwa mimi, lakini inshallah taala kazi itakuwa inaendelea. Inatajwa moja katika al-Arif billah al-Allama Sheikh, moja katika mashekhe wakubwa, Sayyid Abdul Qadir Jailani, moja katika mabana wakubwa sana wacha Mungu. Semekana usiku yuko katika ibada, usiku wa manane peke yake, mara ghafla akaona mwangaza umeingia katika chumba chake cha ibada, katika khalwa. Sauti katoka katika ule mwangaza. Angalia maneno haya, sauti imekuja, mwangaza mkubwa, kamwita ya Sheikh Abdul Qadir, ewe Sheikh Abdul Qadir, ewe Sheikh Abdul Qadir, tumekuondoshea taklif. Yani wewe hauna kitu kinaitwa accountabilities na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hauna hesabu. Wewe kuanzia sasa, wewe fanya unalolitaka. Umeona eh? Ibilisi alipotambua hilo, na hili ni ilmu, akaambia ya lain ikhsa anni, niondoke mimi ulo mwana khizaya na mwana laana. Akajua ni Ibilisi. Mara ile light ikapotea, akazungumza maneno Ibilisi, ya Abdul Qadir, wajua mimi system hii nimeweza kuwatoa mawalii wa Mwenyezi Mungu, saints, mawalii wa Mwenyezi Mungu zaidi ya 100,000 katika martaba ya wilaya. Kupitia hii kuna wengine wasiokuwa na ilmu wameshukishwa chini. Kwa hivyo dhabit, moja katika mambo ambayo kwamba tunafaa tujue ni sharia. Je, mambo haya hata ukimwona mtu leo anatembea juu ya maji usimwamini bado, mpaka upime maadili yake anakwenda na sheria. Leo mtu akaja akazungumza, pengine akakwambia mkate huu, mkate ukatokea, samaki huu, samaki ukatokea, usimwamini bado mpaka umwangalie yeye katika sheria yukoje, yeye na Mungu wake yuko namna gani. Tukiangalia jambo la faradhi tulifanya la faradhi, kama ni makruh tuachane nao, kama ni haramu hakadha. Hivi ndivyo vipimo vya sheria, kwa sababu ndio moja katika njia ambao unaweza kutusaidia. Ikhwat al-amajid, katika masala haya ni masala ambayo kwamba ni mapana kidogo, lakini ni masala yanafaa yaangaliwe vizuri sana, kwa kipimo cha kwanza katika hizi khawatir ama mawazo ni sheria. Sheria inasema nini? Mfano utakuja kusema mimi bana sikusoma sheria, utaangalia jambo la pili. Jambo la pili ni kuangalia aslafu na salihin, salafu na salihun, watu wema walikuwa wanafanya vipi. Usome historia zao, usome habari zao, kama wako pamoja na wewe waulize. Anatueleza moja katika faida al-Imam al-Junaid anasema, inna qasasa salihin jundo min junudillah, visa vya wema ni jeshi miongoni mwa majeshi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukdhafu fi qalbi au fi qulubi almuridin, hutiwa katika nyoyo za wale wenye kumtaka Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakapewa visa wakapata nguvu wale wanaotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fatuqwa indahum bawaith alirada, ukapatikana msukumo wa kupenda kheri na kufanya kheri katika nyoyo za wale waja wanaomtaka Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo dhabitu shar'i ni kuangalia Qur'ani, sheria, hadithi inasemaje. Umeshindwa katika hilo ama si msomi, angalia wema wanafanya nini. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, wa kullan naqussu alayka min anba'i rusuli ma nuthabitu bihi fuada, kila tunapokusimulia visa vya wema tunataka kuthubutisha moyo wako.
Hapo takuja kuna vitabu kadha wa kadha, kuna Sairu Siyar A'lami Nubala, hivi ni moja katika vitabu vinatekana visomo. Mizani ya tatu, na ni mizani muhimu sana, ni kuwa ipeleke lile jambo, lipeleke katika nafsi yako, ifikishe katika nafsi. Nafsi itabugia, itakimbilia, ama nafsi itakaa kando. Na masala yayo si masala ya kidini, ni masala tu ya kawaida. Ikiwa nafsi yako itakimbilia lile jambo, basi ujue nafsi yako ni amaratun bisu. Aghlabia ya mambo ni kuwa nafsi itakuwa inakuamrisha mabaya na lile jambo litakuwa pengine si lizuri. Na ikiwa nafsi itakukatalia, itakataa, itakuwa ni nzito katika hali hii, basi kwa ajili nafsi haipendi maovu na maudhiko, basi ujue hapa itakuwa ni jambo la kheri, unatakana ujihimize ulifanye. Tumezungumza mambo matatu: sheria, vipimo vya sheria, wema waliotangulia, na kuangalie nafsi yako inafanya nini. Hapa kilichobakia ni kuhusu mawazo. Khawatirul khair, mawazo ya kheri, kuna sampuli mbili. Kuna mawazo ya kheri yanayotoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, kuna mawazo ya kheri yanayotokamana na malaika. Na kwa haraka haraka, ukitaka kujua hili wazo linatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, linakuja na uzito, yani linakuambia fanya ibada, yani kuwa na ikhlas, kuwa na insaf, msukumo wake ni mkubwa. Na ikiwa ni wazo linatokamana na Ibilisi, na ni wazo linatokamana na malaika, manake mawazo ziko sampuli kadhaa. Kuna wazo linatoka kwa Mungu, kuna wazo linatoka kwa malaika, na kuna wazo linatoka kwa Ibilisi. Wazo litokalo la kheri ni la wazo la Mungu na malaika. Hizi ni katika mawazo zinamjilia mwanadamu, na ni moja katika mambo ambayo yanaweza kukuweka katika njia iliyokuwa mzuri. Na jambo mbaya zaidi katika mawazo, kuna wazo ambalo kwamba linatoka kwa Ibilisi. Lakini nitaweza kujua vipi mawazo haya yanatoka kwa Ibilisi na mawazo haya yanatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Tumeeleza ni mawazo ya kheri. Umeambiwa, nafsi yako imekuja imekwambia toa sadaka, basi ni wazo la kheri limetoka kwa Mwenyezi Mungu ama malaika. Ikija ni wazo linahusiana na moyo, kuwa na ikhlas, kuwa na kadha wa kadha, basi jua linatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hili linajulikana kama lammatul malak. Lammatul malak ni ilhamul malaki, yani malaika anakuja kama njia ya kukushauri kwa njia ya moyo. Ukamsikia mtu, kuna kitu nzuri imenieleza kwenye moyo, basi ujue ni malaika. Lakini Ibilisi vile vile yupo katika hali hiyo. Ibilisi naye yuaja katika hali hii hii akakutia wasiwasi. Ndio haya ambayo kwamba tunayazungumza. Ukatiwa wasiwasi, ukawa una wasiwasi, ukawa unababaika, lakini akaja, lakini inna kaida shaitani kana dhaifa. Katika haya mambo wasiwasi ambao kwamba unatokamana na Ibilisi, kwanza ni yeye mwenyewe aje akupe mawazo mabaya uweze kuyafanya, na namna ya kuondosha wazo kama hili ni kupiga a'udhu billah na kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Umesikia wazo mbaya limekuja, sema ya Allah, a'udhu billahi minash shaitani rajim, leta istighfar, Ibilisi hawezi, atakimbia. Lakini pa hatari mno ni nafsi ambayo kwamba ni amil, kibaraka cha Ibilisi, iwe itakuja katika moyo. Hata ukisema Allah kwa yuko ndani yako, fikra hii haiwezi kukutoka, na ni moja katika matatizo makubwa zaidi. Kwa hivyo ni vipi mimi nitaweza kujua hizi khawatir na mawazo haya yanakuja katika njia gani? Kuna mambo matatu za kuweza kujua mawazo kama haya, yatafuatia katika kipindi kinachofuatia. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakiha anta khairu man zakaha anta waliyuha wa maulaha rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdhurun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuhifadhi kutokamana na mawazo mabaya, amweke ibilisi mbali na wasiwasi wake, atujalie miongoni mwa watakaofungamana na nia na ikhlas ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, innahu waliyyu dhalika walqadiru alayhi. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Al-Fatiha.